Karibu tena mtazamaji. Hata baada ya kuregeshwa kwa mfumo wa vyama vingi vya kisiasa humo nchini mwaka 1992, hali nchini Kenya ilionekana kuwa sawa na wakati wa utawala wa chama kimoja, huku tume ya uchaguzi ikisalia chini ya udhibiti wa serikali. Ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 zikaibua hitaji la kuwa na katiba mpya, na Agosti tarehe 27 mwaka 2010, asilimia kubwa ya Wakenya ikapitisha katiba mpya iliyotoa mwongozo wa namna rais anapaswa kuchukua rasmi hatamu za uongozi ili kukinga taifa dhidi ya matukio ya awali yaliyowawezesha marais kuapishwa kwa haraka licha ya kuwepo migogoro kuhusu uchaguzi. Agosti mwaka 2012, bunge lilipitisha sheria muhimu kuhusu mchakato wa rais kuchukua hatamu za uongozi, huku ikisalia takriban miezi 9 kabla ya uchaguzi mkuu. Mwanahabari mwandamizi Patrick Amimo anatusimulia historia na mwamko mpya katika utawala nchini.
Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa bustani ya Uhuru Park tarehe 30 Disemba mwaka 2002. Wakenya walikuwa na matarajio makuu. Siku hii maalum ilikuwa imetengwa kwa minajili ya kuapishwa rasmi kwa Mwai Kibaki kama rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya. Wakenya walikuwa wameshiriki kwenye uchaguzi mkuu tarehe 27. Uhuru Kenyatta aliteuliwa kama mgombea urais wa chama cha KANU, Mwai Kibaki akateuliwa kama mgombea urais wa muungano wa NARC.
Thank you.
Rais Daniel Moi alitarajiwa kuukabidhi uongozi kwa mrithi wake kwa vile hatamu ya uongozi wake ilikuwa imefika kikomo kwa minajili ya sheria mpya ya rais kuhudumu kwa vipindi viwili pekee kisha astaafu. Simeon Nyachae wa chama cha Ford People pia alikuwepo kwenye kinyang'anyiro cha kumrithi Moi. Kufikia alasiri ya tarehe 28, matokeo ya kura ya urais yalionyesha bayana Mwai Kibaki alikuwa kidedea. Chama cha KANU, chama tawala tangu taifa hili kujipatia uhuru, pamoja na mgombea wake wa urais Uhuru Kenyatta, walikuwa wameonyeshwa kivumbi na wapiga kura. Kesho yake tarehe 29 Disemba mwaka 2002, Uhuru Kenyatta alikubali kushindwa.
I accept the choice of the people, and in particular, now concede that Mr. Mwai Kibaki will be the third president of the Republic of Kenya.
Saa chache baadaye, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wakati huo Samuel Kivuitu alimtangaza Mwai Kibaki rais mteule.
The Commission therefore declares Honorable Mwai Kibaki as the President of Kenya.
Kibaki alimpiku Uhuru kwa asilimia 61.3 ya kura, huku Uhuru na chama cha KANU wakifuta machozi kwa asilimia 31.6 ya kura. Simeon Nyachae wa Ford People alipata asilimia 6.5 ya kura. Wanasiasa wa muungano wa NARC walishinikiza Kibaki aapishwe halahala kama rais kesho yake tarehe 30 Disemba. Wengi wao walitilia shaka kama kweli Moi angepeana mamlaka ya uongozi kwa Kibaki kwa mujibu wa sheria na katiba.
It is because of our political waywardness, since the beginning to where we are today, presidents and their governments have not respected law and the constitution. In fact, majority of them work so hard to change the constitution so that it fits their whims.
Tarehe 30 Wakenya walirauka na kukusanyika katika bustani ya Uhuru kushuhudia Kibaki akiapishwa. Hakukuwa na utaratibu wowote, mambo yalifanywa shagla bagla. Masuala ya itifaki yalipuuzwa. Kadri muda ulipozidi kwenda bila dalili ya maapisho, ndipo shauku zilianza kupanda. Msemaji wa ikulu wa Moi Lee Njiru mwaka uliopita akiangazia matukio hayo, aliwalaumu wandani wa Kibaki kwa kujaribu kumpotosha Moi ati azidi kusubiri ujumbe wao akiwa ikulu na kwamba watampigia simu wakiwa tayari kwa shughuli ya maapisho. Ilipofika saa 6:30, ghafla kikosi cha polisi wa farasi kilifika na kuanza kutawanya raia waliokuwa wamejaa pomoni katika bustani ya Uhuru. Hatua hii ilipelekea wageni mashuhuri waliokuwa wamealikwa kushuhudia hafla hiyo kufika kwenye jukwaa. Kisha jeshi nalo lilipata nafasi ya kuweka gwaride ya heshima kwa amiri jeshi mkuu mpya. Kulingana na Lee Njiru, ngoja ngoja ya wandani wa Kibaki ilianza kuumiza matumbo. Ilipofika saa 8:30, Moi alikosa subra na kuamuru maafisa wake wa usalama kumpeleka bustani ya Uhuru ili amkabidhi rasmi uongozi rais mteule Mwai Kibaki. Njiru anadai upande wa Kibaki ulikuwa umepanga njama ya kuendeleza dhana kwamba Moi hatakubali ushindi wa Kibaki ili kuchochea wafuasi wavamie Ikulu.
When Moi was leaving home, few people trusted, first of all, that Moi will do 2 terms with a new constitution and go home. No. So it surprised people when he said he's not going to contest in 2002. But even with that, they were not sure he would leave.
Alipofika kwenye bustani, baadhi ya wafuasi wa NAK wenye mori walimrushia matope huku wengine wakimzomea. Ajabu ni kwamba Moi alikuwa hapa kwa minajili ya kumpongeza na kumkabidhi Kibaki uongozi. Naam, tarehe 27 Disemba mwaka 2007 uchaguzi mkuu uliandaliwa. Rais Kibaki aliwania kwa tikiti ya chama cha PNU, Raila Odinga akawania kwa chama cha ODM, ilhali Kalonzo Musyoka akawania kwa tikiti ya chama cha ODM Kenya. Tume ya uchaguzi chini ya mwenyekiti wake Samuel Kivuitu ilimtangaza Kibaki mshindi. Kulingana na matokeo hayo, Kibaki alipata asilimia 46.4 ya kura, Odinga akapata asilimia 44.1, huku Kalonzo akiibuka watatu kwa asilimia 8.9 ya kura. Kulikuwa na ushindani mkuu kwenye uchaguzi huo. Tofauti ya kura kati ya Kibaki na Odinga ilikuwa 300,000. Odinga alishutumu tume ya uchaguzi kwa kupanga wizi wa kura. Licha ya vuta nikuvute kuhusu matokeo ya kura ya urais, tarehe 30 Disemba, aliyekuwa jaji mkuu Ivan Gicheru alimwapisha Kibaki kwa awamu ya pili katika ikulu ya Nairobi. Hafla hiyo fupi iliandaliwa halahala mishale ya saa 12:30, giza likianza kutanda.
Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais kwa Jamhuri ya Kenya kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo.
Ghasia na machafuko ikaanza. Upande unaomuunga mkono Odinga ulituma ujumbe kwa wafuasi wake wakusanyike uwanja wa Kamukunji kushuhudia Odinga akiapishwa kama rais wa wananchi. Polisi waliharamisha mkutano huo na mikutano mingine yote ya hadhara. Kwa takriban miezi miwili, machafuko yalikithiri nchini kote.
Morning. Today we have actually asked them to continue mourning.
Visa vya uharibifu wa mali, mauaji, kufurushwa kwa watu kwenye mashamba na makazi yao vilishuhudiwa. Mwezi Aprili mwaka 2008, serikali ya Umoja wa Taifa almaarufu serikali ya nusu mkate ilizinduliwa kufuatia mazungumzo ya uwiano na maridhiano chini ya aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa marehemu Kofi Annan. Kibaki aliendelea kuhudumu kama rais huku Odinga akipewa wadhifa wa waziri mkuu. Odinga alikula kiapo tarehe 14 mwezi Aprili mwaka 2008. Tarehe 27 Agosti mwaka 2012, Rais Mwai Kibaki aliweka sahihi sheria inayoongoza utaratibu wa kumkabidhi rais mteule mamlaka, kwa lugha ya King'eng'e Assumption of the Office of the President Act, baada ya wabunge kuupitisha mswada huo. Sheria hiyo inahuisha utaratibu uliokitwa kwenye arafa ya 141 ya katiba na ilitumika rasmi baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2013 baada ya Uhuru Kenyatta kutangazwa rais mteule.
I, Uhuru Kenyatta.
Mambo yalifanyika peupe kandamnasi. Chini ya sheria hiyo, kamati maalum chini ya mkuu wa utumishi wa umma ndiyo imepewa majukumu ya kuongoza utaratibu wa kumwapisha rais mteule. Wanachama wengine ni pamoja na mkuu wa sheria, waziri wa usalama wa ndani, mkuu wa majeshi, mkurugenzi wa idara ya ujasusi, msajili mkuu wa mahakama, makatibu wakuu kutoka wizara 8, inspekta jenerali wa polisi, karani wa bunge la taifa na watu watatu walioteuliwa na rais mteule. Miongoni mwa majukumu muhimu ya kamati hiyo ni kuwezesha utaratibu wa rais anayeondoka kumkabidhi mamlaka rais mteule, kupanga usalama wa rais mteule, kupanga jinsi rais mteule atapokea arifa kutoka kwa maafisa kadhaa serikalini na kutengeneza ratiba ya mipango, tarehe na mahala pa hafla ya kuapisha rais mteule. Kamati hiyo pia imejukumika kuhakikisha rais mteule pamoja na naibu rais mteule wanapewa ulinzi kamilifu baada ya kutangazwa washindi. Kamati hiyo sharti iweke mikakati kuhakikisha rais mteule anapokea arifa za siri kuhusu masuala ya usalama wa nchi kutoka asasi kadhaa za usalama.
Obviously, if you are going to be president, you are all, but for the swearing in, you are already the president. When Uhuru won in 2013, you saw The moment he won and declared at Bomas, the vehicles he had come with became different. Because like Kibaki, there was so much confusion. There was so much confusion. People trying to jam State House. In fact, before he moved to State House, people were jamming Muthaiga. They thought he's their buddy. They had to be reminded, no, Kibaki is no longer your buddy. This is the president of the republic. You cannot come here without an appointment. How? Unaingia tu kwa gate ya State House.
The importance about it is, of course, bare minimum, people are doing their work, but at the highest apex is that the president is aware about any security threats and probably cases that the outgoing president was dealing with that therefore will require the attention of the president-elect.
Iwapo matokeo ya kura ya urais yatapingwa, mahakama ya upeo imepewa jumla ya siku 28 kusikiza kesi na kutoa uamuzi. Malalamishi sharti yawasilishwe ndani ya siku 7 baada ya tume ya uchaguzi na mipaka kutangaza mshindi. Mahakama ya upeo itasikiza kesi na kutoa uamuzi wake ndani ya siku 14. Iwapo mahakama itatupilia mbali matokeo ya kura ya urais, uchaguzi mwingine mpya wa marudio ya kura ya urais utaandaliwa ndani ya siku 60 baada ya uamuzi wa mahakama ya upeo. Aidha, iwapo mahakama ya upeo itaidhinisha matokeo ya kura ya urais baada ya kusikiza tetesi zote na kuzitupilia mbali kwa kukosa ushahidi wa kutosha, rais mteule ataapishwa siku ya 7 baada ya maamuzi. Kwa minajili ya katiba, iwapo hakutakuwa na malalamishi yoyote kupinga matokeo ya kura ya urais baada ya uchaguzi mkuu, rais mteule ataapishwa siku ya Jumanne ya kwanza baada ya wiki 2 za kutangazwa mshindi. Kwa mujibu wa sheria, hafla ya rais mteule kula kiapo itafanyika hadharani jijini Nairobi.
Amekuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya.
Kamati inayosimamia utaratibu wa kukabidhi mamlaka itachapisha kwenye gazeti rasmi la serikali tarehe na mahala hafla hiyo itafanyika.
Na nderemo.
Tarehe ya kuapishwa rais mteule itakuwa siku ya mapumziko.
It's really helped us because we have seen that happening in 2013. We had a committee put in place, though there were court cases, but you realize that that committee was able to wait until all those cases were discharged. The same also happened in 2017. There were cases, but the committee waited until all those cases were discharged.
Rais mteule atakula kiapo mbele ya jaji mkuu akielekezwa na msajili mkuu wa mahakama. Hafla hiyo itafanyika kati ya saa 4 asubuhi na kukamilika kabla ya saa 8 mchana. Rais mteule anaweza kula kiapo mbele ya naibu jaji mkuu iwapo itathibitishwa kuwa jaji mkuu hakuwa na uwezo wa kuhudhuria. Baada ya kuweka sahihi barua rasmi ya kuanza kazi, rais anayeondoka atamkabidhi rais upanga rasmi wa ishara ya utawala na mamlaka pamoja na katiba. Aidha, utaratibu huu hautafuatwa iwapo rais atashinda uchaguzi kwenye awamu ya pili na ya mwisho ya hatamu yake. Baada ya rais kukabidhiwa upanga na katiba, naibu rais mteule atakula kiapo. Kisha rais atasafisha koo kwa minajili ya kutoa hotuba yake ya kwanza rasmi kwa taifa. Sheria na katiba iko wazi kwamba hakuna siku tena katika taifa hili ambapo Wakenya watashuhudia rais akiapishwa kwenye giza. Mbali na hayo, rais lazima apate zaidi ya asilimia 50 ya kura kabla kuchukua mamlaka. Patrick Amimo, KTN News, Nairobi.
Naam, shukrani sana Patrick Amimo kwa kutuelekeza kutoka mahali ambapo tulitoka na hali ambapo tumefikia sasa hivi. Tunatumai hakuna atakayetia katiba doa na kuturudisha tena enzi hizo za kale. Tuingie sasa viwanjani. Ligi kuu ya kandanda nchini itarejea siku ya